Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Baada ya Diamond Platnumz kuweza kumaliza siku zake 14 za kukaa karantini kwa akiwa katika wakati wa matazamio kwa kile ambacho kinaendelea kabisa kwamba na janga hili ambalo limeikumba dunia kwa sasa zimekwisha malizika na amefanya tena vipimo kwa mara nyingine tena na kuonekana yupo salama kabisa na crew yote ambayo alikuwa nayo ukiachana na meneja wake Salama SK Mendes ambaye yeye alionekana kuwa na ugonjwa huo, lakini naye kwa sasa amekwisha pona. E bwana, baada ya Diamond Platnumz leo hii ameweza kumaliza siku zake 14 na sasa yupo mtaani akiendelea na shughuli zake kama kawaida baada ya kumaliza siku 14. Na naweza nikasema moja ya vitu ambavyo ameshangazwa zaidi Diamond Platnumz ni lile swala ambalo linaendelea mitandaoni, kwa sababu mimi naweza nikasema Diamond Platnumz alikuwa kifungoni, hakuwa akiweza kuzungumza chochote kile ambacho kinaendelea wala kukiona. Swala kubwa ni kwamba Diamond Platnumz baada ya yeye kuweza kutoka ameshangazwa na mwenendo ambao amekuwa akiendelea nao mzazi mwenza Tanasha Donna, kwa kile ambacho kinaonekana kabisa kwa sasa anaendelea kula bata tofauti na vile ambavyo alikuwa amemwacha mwanzoni. Na kitu kikubwa zaidi ni kwamba mtoto wake yani hakieleweki nini kinaendelea, kwa sababu yeye wakati mwingi ameendelea kula bata na hivyo mtoto haelewi ni nani anafanyia malezi ya mtoto wake huyo Nasibu Junior JR. Kwa hivyo mimi naweza nikasema Nasibu Junior kwa sasa yupo nchini Kenya ambako yupo pamoja na mama yake, lakini mwisho wa siku unaweza ukagundua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni swala ambalo amekuwa akiendelea nalo kila siku pale ambapo anaweza kumzalisha mwanamke na kuweza kuachana naye, kwa sababu Tanasha Donna kwa sasa naweza nikasema anaweza akawa anafanya vitu hivyo kutokana na stress ambayo anakuwa anaipitia. Ukifuatilia kwamba Tanasha Donna bado ni binti au naweza nikasema umri wake si wa kwenda kimakamu kivile, hivyo basi wakati mwingine anapaswa kutulia na kuendelea kula maisha kama ambavyo ilikuwa. Lakini swala kubwa ni kwamba je, Diamond Platnumz mtoto wake analelewa na nani? Kwa sababu wakati mwingi mama wa mtoto ameendelea kufanya matanuzi tofauti na vile ambavyo wale wengine wote ambao waliweza kupata watoto na Diamond Platnumz walikuwa wakifanya. Lakini mwisho wa siku tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz inapaswa apate mwanamke na aweze kutulia naye. Hiyo kawaida yake ambayo amekuwa akiendelea nayo na watu mpaka kusema kwamba siku zote wa asili haachi asili yake, inabidi libadilike, kwa sababu Diamond Platnumz kadri siku zinavyozidi kwenda na yeye umri ndivyo ambavyo unazidi kusogea. Leo hii tunazungumzia ana watoto wanne ambao sisi tunawafahamu: Tiffah, Nillan, Deilani pamoja na Nasibu Junior, wote wakiwa Tiffah na Nillan wakiwa wanashare mama yao akiwa ni Zari the Boss Lady ambaye yupo nchini Afrika ya Kusini, lakini Deilani mama yake ni Hamisa Mobetto. Pia vile vile Nasibu Junior yeye mama yake ni Tanasha Donna Oketch. Na hilo swala lilikuja kutokea pale ambapo inasemekana kabisa kwamba familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikiingilia karibu mahusiano ya kijana wao. Kwa hivyo Tanasha yeye alishindwa kuvumilia na hata kuamua kutimkia zake huko. Lakini swala hilo limekuja kumliza Diamond Platnumz pale ambapo anaona mama wa mtoto hawi na mtoto wakati mwingi. Lakini pia vile vile swala la dada zake Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Queen Darleen pamoja na Esma Khan, wao kuendelea kumsetia michongo kaka yao, ndilo swala ambalo limekuwa likishika hatamu siku hadi siku, kwa sababu inaonekana kwamba hao wao ndio wanachagua mawifi wa kuwa na kaka yao, kwa sababu leo hii tunavyozungumza tumeona kabisa kwamba triki ambayo wamekuwa wakifanya dada zake hao Diamond Platnumz wao kumuunganishia Diamond Platnumz kwa Wema Sepetu ambaye aliwahi kuwa naye na mahusiano kwa siku za nyuma. Ya hiyo kasi imepamba moto baada ya kile ambacho kinaonekana kabisa kila siku wakiwa wanampigia upatu Wema Sepetu ili aweze kurudiana na Diamond Platnumz. Unahisi nini au Diamond Platnumz anaendelea kukosea siku hadi siku? Lakini watu wanasema kwamba Diamond Platnumz kwa nini hawezi kutulia na mwanamke pale tu ambapo anaweza kuwa amemzalisha na anaamua kuondoka na kutafuta mwanamke mwingine? Unahisi hiyo tabia itaisha lini kwa nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania? Ukiachana na masuala mazima ya mahusiano, Diamond Platnumz ameendelea kufanya poa kabisa katika muziki wake ambao amekuwa akipeperusha bendera ya nchi yetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwenye swala zima la muziki, kiukweli mimi naweza nikasema Diamond Platnumz nampa max zote, amekuwa akifanya poa zaidi na ameendelea Kutuwakilisha nje ya mipaka ya Tanzania. Na hivi karibuni Jeje imeendelea kufanya poa zaidi, lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz ametangaza kuachia dude lile ambalo alikuwa akilifanya akiwa karantini, na sasa ataachia rasmi na watu wataendelea kuburudika na mziki ambao Diamond Platnumz amekuwa akiufanya siku hadi siku, kwa sababu amekuwa hafanyi makosa pale ambapo anapata nafasi ya kutengeneza muziki. Lakini tunakumbuka kabla ya kuachana na Tanasha Donna aliweza kuachia kibao chao kilichokwenda kwa jina la Gere, nacho kilifanya poa zaidi. Lakini nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo kwa wakati huu ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.